Mtazamaji wa Kaskazinimix, mapenzi ya Billnass pamoja na Nandy yamekolea. Je, unajua yamekolea vipi? Endelea kubaki na Kaskazinimix sababu hapa niko sehemu ambako unapata habari za ukweli na uhakika. Usahau pia story hii ambayo nakuambia hapa live iko YouTube pale, usiache kutembelea Kaskazinimix ili uendelee kupata habari yote kwa uhakika zaidi, usisepe. Bana, mambo vipi Tanzania? I hope uko poa au vipi bana? Asante sana kwa ambaye unaendelea kuitazama Kaskazinimix. Nikushukuru pia kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu kama hujafanya hivyo bado hujawa mwanafamilia mwanangu. Ingia pale YouTube, andika Kaskazinimix, kwa chini yake kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja tu yale maandishi. Kwa pembeni kuna kengele itatokea pale, ukibonyeza tena ile kengele mara moja utakuwa tayari ushaweza ku turn on notification na utakuwa wa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazinimix. Vile vile pia kwenye handle zetu kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunapatikana kupitia jina hilo hilo la Kaskazinimix. Cha msingi endelea kutembelea pale na usisahau kutufollow ili pia uweze kuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa Kaskazinimix. Bana, karibu sana kwa ajili ya kuweza kupata update zote ambazo zinatokea hapa Tanzania kwenye swala zima la kiburudani, michezo pamoja na siasa, kwa sababu sisi ndio watu wa kwa nguvu, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kile kitu ambacho roho yako inapenda, na umechagua Kaskazinimix kuweza kuwa kituo chako bora kabisa kuweza kupata habari zote za ukweli na uhakika. Triple D President babake na Karai kama Kawis kama Dawis, niko hapa kuhakikisha kwamba mimi nakupa kile kitu ambacho kinafaa kukupa leo. Wengi tunafahamu sana wasanii wa hapa Tanzania, na hapa tunamzungumzia Billnass pamoja na dada yetu Nandy, au sio? Kipindi cha nyuma hapa kuna matatizo kadhaa ambayo yaliwakuta na matatizo fulani hivi ambayo yaliwafanya pia kama game la muziki hivyo wakaliona kama limekuwa chungu, au sio? Lakini pia matatizo yale kama yalikuja kuisha hivi, alafu akawa kimya sana kwa muda mrefu, na vile vile pia yale mahusiano ya kwao ya karibu yakawa kama hayapo tena. Lakini hivi karibuni kuna ngoma mpya kabisa ambayo imetoka inaitwa Bugana, ambako Billnass pamoja na Nandy wameweza kuonekana pamoja katika ngoma hiyo hapo, na vile vile pia tulipata nafasi pia kuweza kushare story nyingi sana na wao, kuweza kusema kwamba track ile ilikuwa ni ya muda mrefu sana, lakini wameamua kuitoa sasa hivi kwa sababu pia mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao tayari yamekwisha isha, au vipi? Na wengi sana baada ya kutoka ngoma hii hapa, wengi walihisi kwamba mahusiano ya Billnass pamoja na Nandy yamesharudi, au sio? Lakini kwa sasa hivi katika interview kadhaa ambazo wawili hawa wanafanya, wanakanusha kwamba hawana mahusiano yoyote ya kimapenzi, lakini pia hichi ambacho wanakifanya sasa hivi ni kuhusiana pia na hii ngoma yao mpya ambayo imetoka ya Bugana. Lakini pia ukijaribu kupata nafasi ya kuendelea kuangalia video ya ngoma hii hapa ya Bugana, moja kwa moja unaweza ukahisi kabisa kwamba wawili hawa wana mahusiano ya kimapenzi, japokuwa wenyewe wanakataa kutuambia, si ndio? Unajua sisi wa Tanzania bana tunasemaga kwamba lisemwalo lipo na kama alipo linatokea, na wengi pia wanasubiri kuweza kuona kama hichi ambacho Watanzania wanakihisi kitakuwa kweli au la. Lakini vile vile pia wewe mtazamaji ambao unatazama Kaskazinimix ni moja kati ya watu ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kuiona video ya Bugana. Hebu niambie kwamba wewe unahisi kitu gani? Billnass pamoja na Nandy, kuna unavyohisi kwamba kuna mahusiano yoyote yanaendelea? Dropisha comment yako hapo chini mwanangu, kwa sababu wewe pia ni moja kati ya watu ambao tunaamini kwamba bila wewe hakuna sisi na bila sisi hakuna wewe. So comment yako pia ni ya muhimu sana. Dropisha comment yako hapo chini tuambie venye jinsi ambavyo wewe unahisi kuhusiana na uhusiano ambao upo wa karibu kabisa wa Billnass pamoja na Nandy. Unaamini kabisa kwamba hakuna uhusiano wowote? Najua unajua, na vile vile pia uko hapo kwa ajili ya kuweza kuniambia kipi ambacho wewe unahisi, au sio? Kwenye social network zetu kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kwa jina la Kaskazinimix. Pia usiache kupita kule kudropisha comment zako, kwa sababu pia tushakwambia kwamba zile comment ambazo zitafanya poa tutakuja nazo kwa ajili ya kuweza kupita nazo kupitia update nyingine ambazo zinakuwa zinatokea hapa Kaskazinimix. Usahau kusubscribe YouTube channel yetu mwanangu, kwa sababu ukisubscribe utakuwa mwanafamilia, ukiturn on notification utakuwa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa. Hutakaa upate kile kiporo vile, umeona? Unajua kwa kwanza kupata story, alafu kuna mwingine ambaye anachelewa, anakuja unakuja wewe ndo unamsimulia yule kala kiporo. Lakini kwa ambao umepata ya kwanza kabisa, umekula kile chakula cha moto moto kutoka Kaskazinimix. Endelea kukaa karibu na sisi kwa sababu Kaskazinimix still will get to biz, na si kama kawaida yetu tunakwambia kwamba usisepe.